Ya sala ya Ijumaa. Alamina, Ijumaa ni siku kubwa kwetu na tunaiona ni sikukuu kwetu, na afdalu yaumin au yaumun talaat fihi shamsu yaumul jumaa wa udkhila aljannata wa uhbita minha, ni siku ambayo bora ya kuchomozewa na jua. Ni siku ambayo Nabii Allahi Adam alayhi salam aliumbwa, lakini pia mbali ya yote aliingizwa peponi, lakini pia mbali ya yote kwa makosa ya kibinadamu na inashakiwa. Ama leo katika khutbatul Jumaa ilielezea vikwazo vya mafanikio vijana. Watu wa Mombasa wanasema kwa zijana, vikwazo vya mafanikio kwa vijana. Haya, hadithi yenyewe sioni. Kwa maana hiyo Waislamu, lakini miongoni mwa njia ambazo zinasababisha mtu kufanikiwa na kuondoshewa na matatizo na mitihani na majanga mbalimbali pia ni kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ud'uni yastajib lakum, niombeni nitakuitikieni. Lakini anasema amman yujibu almutarra idha da'ahu wakshifu sua, unafikiri ni nani yule ambaye anakubali maombi ya alotatizika? Yeye Allah basi rejesha. Wa ta'ala huwa anakubali maombi. Tujitahidi pia kiamali juu ya viwango, lakini kiroho. Leo nataka nikuoneshe yule mtu ambaye ana jambo haelewi akimbilie wapi. Ana jambo zito limemshika, ana jambo lizito limemkaba, ana jambo limemtatiza, ana kesi haiishi, ana majanga. Basi nitakwambia yafuatayo. Mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ukishamwelekea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, chukua udhu, lala kwanza usiku, kisha fatahajjat, jitahidi nyanyuka tahajjudi usiku, fi jawfi llaili, ile katikati ya usiku na giza lake lile. Tawadha ndugu yangu Muislamu. Ukishatawadha, chukua msala wako, elekea qibla. Ukishaelekea qibla, fanya adhkar. Allah mwenyewe anasema wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Na jambo la dhikri alisema ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, mtajeni Allah kwa wingi. Jambo la dhikri halikuja kwa taqyid, si muqayyad, ni mutlaqun, halina kudhibitiwa, ila liko huru. Yani vyovyote vile, dhikrullahi mashian, umtaje Mwenyezi Mungu ukiwa anatembea, dhikrullahi muttajian, umejilaza umejikalisha kitako, alimradi mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi kupitiliza au kupita maelezo. Na anayemtaja Mwenyezi Mungu anakuwa maiyatullah, na yule anayemtaja Mwenyezi Mungu anahesabika yuko hai katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asofanya dhikri ni kana kwamba maiti. Tamam. Sasa nikupe mfano. Una mchumba umempenda, una ni mtihani, lakini hataki umuoe au huna maisha. Kuna kazi umeapply muda mrefu sana inasuasua, lakini pia kama si hili una masomo unataka ufaulu, lakini kama si hili una biashara zako zinayumba. Sawa.
Unauza mafuta, unauza vyakula, unauza nafaka, unauza sementi. Watu uko nao lakini wanapiga hatua. We kila siku TRA wamekuvamia, wezi wamekuvamia, sijui kitu gani. Kila siku umekuwa bingwa wa adhar, nyudhuru. Haui kama wenzio mpaka unaona kichwa kinapata moto mpaka unakata tamaa. Na wewe ushakatazwa usikate tamaa. Wala tayasu min rauhillah innama la yayasu min rauhillah illa alqauma alkafirin. Wanaokata tamaa ni makafiri peke yao. Sasa kupitia jambo hilo, we mpeleke mtoto kule viatu vile. Kupitia jambo hilo, kitu cha umuhimu zaidi sasa cha kujikwamua, jambo muhimu. Mbele yako yuko Sheikh Othman Michael, lakini pia ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo inshallah Allah nijalie nikueleze kitu kile ambacho mimi nakipenda, na kwa utukufu wa Ijumaa nikueleze bila ya khiana. Na hii ni desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile shida japo ya chumvi, hata kujenga magorofa, alikuwa akituelekeza katika amali. Hizi amali zinajibu Waislamu, ni wewe kujiweka sawa tu. Amali zina miko yake, punguza kula haramu, punguza kumwasi Allah, utaghadhibikiwa na Allah. Wacha yote hayo, vile vitu ambavyo vimekatazwa katazwa, punguza. Huwezi ishi bila ya dhambi, lakini punguza ili dua zipate kwenda kwa haraka sana. Ule usiku sasa unaamka, na nitakwambia usiku wote ni bora, lakini ile kuelekea alfajiri, thuluthi ya mwisho, maana usiku una thuluthi tatu, ile ya mwisho tunaweza tukasema 10 kasoro, ule wakati muhimu. Na ile thuluthi ya mwisho, huyo Allah tunayemwomba ndo anatelemka mpaka wingu wa dunia, na yabsutu yadahu billail liyatuba musiu nahar, akinyosha mikono akisubiri kwa hamu toba, maombi, vilio, watu wamuombe ili apate kuwapa. Sasa wewe ukiamka usiku ule, ukishachukua udhu, elekea qibla. Ukishaelekea qibla, kwanza kabisa jisafishe kutokamana na makosa. Anza kufanya adhkari hii, na kutajia nyepesi, utazipenda kweli kweli. Anza kufanya adhkari hii. Kwanza kabisa, hembu anza na kile kitabu cha Wasilatu Shafi, kitabu cha Imamu Ismail An-Nabhani, kitabu maarufu Allahu ya Allahu ya Allahu. Kile kitabu hakina shida, na kama utasema kina shida kwa yale maneno ya mwanzo, kama yanakutia shubha kwamba bwana tumekatazwa wasiwasi, faman ittaqa shubahati faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, kwa dini kuacha shubha, waman waqa'a min ashubahati waqa fil haram. Sasa kitabu chote kile kisiharibike kwa maneno ya mwanzo, sawa. Ukiyatoa je yale kama una wasiwasi nayo, lakini mimi nitakwambia hayana wasiwasi, na wanawachuoni wameyadadavua. Kwa hiyo kile kitabu anza kwa kusema hivi, sawa. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqdha bihi al-hawaij bi sirri al-Fatiha. Unaweza ukaanza hivyo, au unaweza usema niyat maqbul wa du'a mustajaba bi sirri al-Fatiha, au unaweza ukasema tu sawa, nia zetu ziwe makbul na nyoyo zetu na dua yetu ipate kujibiwa, al-Fatiha. Ukifungua na suratul Fatiha, ukisoma Qur'ani pia ni sunna kuanza na suratul Fatiha. Na hii suratul Fatiha kutawassal nayo kuna kheri nyingi, kwa sababu suratul Fatiha ni nzito na ndo sura au aya zilizoshuka na malaika wengi. Nazalat maha 80,000 malak, malaika 80,000 ndo waliishusha suratul Fatiha. Ina aya 7 na mbingu ziko 7, bahari za ulimwengu ziko 7, maajabu ya ulimwengu 7, tawafu kule Maka mara 7.
Na vitu vingi saba saba, ina siri ya uumbaji, na hii inaitwa mathani, ni kitu kinarudiwa na Suratul Fatiha ndo mama Qur'an na ina tafsiri Qur'ani nzima. Kwa hiyo Suratul Fatiha ina uzito mkubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kusema Suratul Fatiha ni shifa ya maradhi yote, ni shifa unapoa. Kwa hiyo nasi tunasema ni shifa ya matatizo yote. Kwa hiyo sema tu Al-Fatiha, isome mpaka mwisho. Ukishasoma sikiliza maelezo haya vizuri na sikiliza kaseti yako vizuri, ili baadaye ukimpigia shekhe utauliza vitu sahali tu, lakini usiulize haya ninayoyasema kwa sababu ndo nishakueleza na ninajitahidi yasiwe marefu. Ukishafanya hiyo, kitu cha pili, soma Wasilatu Shafi. Ile Wasilatu Shafi, yale ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini shekhe ameyaweka kwa lugha ya kishairi shairi. Sawa. Walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, Ar-Rahman, Ar-Rahim, ya Qawiyu, ya Muqitu, na yote yapo mle, basi muombeni kwayo. Kwa hiyo unaanza kuomba na dua ile. Ukishamaliza kuomba dua ile, kinachofuatia emchukua Suratul Yasin. Suratu Yasin, inna likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'an Yasin. Suratu Yasin ina siri, ndo moyo wa Qur'an. Ile Suratu Yasin isome kwa mtindo huu, sawa eh? Ina vituo vya mubin viko saba. Kila mubin moja weka nukta pale, weka koma, soma alam nashraha 10. Alam nashrah ina siri ya uwepesi. Alam nashrah laka sadrak, isome mara 10 kila mubin moja. Yani jibu lake utapata mubini ngapi? Mubini 70 ndani ya Suratu Yasin. Utaratibu huu utanishukuru ndugu yangu Muislamu. Na ninavyokueleza hizi dua zote lisali moja na nusu shamaliza, ulimi ukiwa mwepesi lisaa ushamaliza, na wala hata huendi mbio mbio. Umeona hapo tulipoanza, umetia fatha, umesoma Wasilatu Shafi baada ya kuwa na udhu, lakini alafu kisha ukasoma Suratu Yasin katika mfumo huo. Take 2 au take 3 inayofuatia sasa, baada ya hapo unaanza kushika adhkar. Adhkari ya kwanza unaoanza nayo unasema hivi: astaghfirullahil azim wa atubu ilaika. Hii ifanye mara 100. Astaghfirullahil azim wa atubu ilaika, astaghfirullahil azim wa atubu ilaika, astaghfirullahil azim wa atubu ilaika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ayuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi 100 marra au akthar min 70 marra. Mtume anasema alikuwa akileta istighfari hizi na toba hizi mara 100 kwa siku. Kwa hiyo umestadili hapa kwa ushahidi, utaisoma hii mara 100. Ukishamaliza kuisoma hii mara 100, astaghfirullah azim wa atubu ilaik, astaghfirullah azim wa atubu ilaik, astaghfirullah azim wa atubu ilaik. Kisha baada ya hapo weka nukta, sema hivi mara 10: ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Na kama mtakuwa dua hii mnafanya na mkeo au na watoto au kuna jamaa umewakusanya, itakuwa ni uzuri zaidi, kwa sababu yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wengi. Lakini pia kuna viitikio vya dua kama ile Yasini, wakati unaisoma kama uko na watu hamwezi isoma wote, asome mmoja, wengine waitikie kwa kusema hivi: ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, wa fi imamin mubin, bismillahir rahmanir rahim. Kwa pamoja sasa, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi nikishamalizika alam nashrah ya 10, ya Hannanu ya, wewe unaendelea wadhrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaa al mursalun. Safi hii ya Hannani ya Mannani, yule mtu alowekwa kule motoni, waliyadhu billah, Muislamu kaasi, lakini walokuwa si Waislamu wanatuambia sasa, hiyo kuitwa kwako Juma kulisaidia nini? Mbona wote tuko motoni? Sasa yule bwana akishasimangwa hivyo anaanza ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannan ya Mannan ya Hannan ya Mannan. Basi sauti direct mpaka kwa Allah, na Allah anakuja kumkhafifishia adhabu mpaka baadaye kumtoa. Lakini hawa ambao si Waislamu hawakutamka shahada, Nao wakimuiga ya Hannan, zinatoka sauti za mbwa na nguruwe. Sasa Allah naye anawajibu. Ile sauti ya Allah anaowajibu inakera akili kuliko ule moto wenyewe. Kwa hiyo hii Hannan imemtoa mtu kwenye shimo la moto, itaachaje kutoa wewe kwenye deni ambalo utakaofungwe ndugu yangu? Na Allah mwenyewe apenda kuombwa hatari. Allahu yaghdhab an tarakta su'alahu, yani Mungu usipomuomba anakununia. Sheikh anataka aombwe. Mmezisoma fatwa za Qur'ani nye? Wayasalunaka an dhil karnain, unaulizwa dhul karnaini. Wayasalunaka anil mahid, unaulizwa hedhi. Wayasalunaka anil yatama. Afu Mtume ambia qul qul qul, waambie waambie. Lakini wa idha salaka ibadi anni, wakikuuliza kuhusiana na mimi, kuniomba mimi, ili Allah hajamtuma mtume kwamba qul, kajibu mwenyewe fa inni qarib, kwanza nipo karibu, ujibu da'wata dai idha da'an. Addu'a huwa al-ibada. Jamani, maombi ndio ibada. Afdalu dua alhamdulillah, dua kubwa na bora kusema alhamdulillah. Dua ni ibada, nisikuchanganyie mengi ukasahau. Kwa hiyo sasa kama mtaitikia kwa hivyo basi, ya Hannanu ya Mannanu ya Fat. Sione shekhe anasema sema tu, nataka nikupe siri. Hivi ndio vitu asana vitumia. Billahi alaikum. Leo ni Ijumaa, usiku wa Jumatano nilisimama Sheikh Nasoro, tulisema zaidi ya hivi ninavyoeleza. Yaani hiyo ndio dua miongoni mwa ukisikia. Nisikilizeni wale watu ambao walijiombea dua akaona kama mambo hayajibu, akanipa tenda kumwombea Mungu ikapita. Shekhe, nashukuru kwa dua zako nimefanikiwa. Alo, natoa ushuhuda, ushuhuda. Kuna mama mmoja jana wa Kiarabu kaja hapa, sawa, aliomba nimpe maiki, nikamwambia hatuwapi wanawake maiki, ataka atoe ushuhuda. Binti yake kaandikiwa operesheni, mambo mabaya na nini. Basi nimemfanyia dua, kaja kutoa ushuhuda, akajifungua salama. Tena mtoto nje ya mfuko wa uzazi. Mama analishi nitoe ushuhuda, nikamwambia a, ukishaniambia ishatosheleza, asiamini basi shauri yake. Lakini sisi tunamuomba Allah. Wewe hutaki kuamini, siuangalie sisi maisha yetu kwa dua. Dua tu, hamna kitu chingine. Muomba Allah. Kuna dua za aina hii. Kuna dua inaitwa dua at-tafaul. Anashangaa tu. At-tafaul, dua za kimatendo. Kuna dua za kikauli, za kihali na za kimatendo. Aghlik ya akhi, balik bab. Dua za kimatendo. Si unaona hata mtoto bwana, mtoto akizaliwa anafanyiwa hakika. Huku kwetu naita hakika, lakini hakika ni zile Waarabu wanaita zile nywele laini za mtoto, hizi za utosi zinaitwa hakika zile. Sawa eh? Siku ya saba mtoto utairiwa, alafu kama ni wa kiume huchinjiwa shatan, mbuzi wawili wazuri, kama wa kike mmoja. Sasa ile nyama ile ukiangalia katika kama Hidayatu Atfali, vitabu kama hivyo, unakuta ile nyama ile taratibu zake inatakiwa iliwe bila kuvunjwa ile mifupa, alafu iliwe na kitu kitamu kama asali. Sawa eh? Sasa kwa nini? Kwa sababu ile ni dua utafaul, dua ya kimatendo. Anasema saadatu fi dunya mashubatan binna qisati, maisha furaha zimechanganywa na mapungufu, na life sometime inakuwa ngumu, yani mtu anapitia maisha machungu. Sasa ile nyama yake kuila na kitu kitamu, yani bimaana huyu asipitie misukosuko na ugumu wa maisha. Nyinyi mnaona vitu vidogo. Masahaba walipopata yakini ya hakika au darsa ya hakika imekuja, wengine wamezaliwa hawajai kufanyiwa, wakajifanyia hapo hapo, watu wazima wazee. Na ndio nasema sasa hivi na wewe kama hujafanyiwa kajifanyie. Haki yako.
Wazazi mtadaiwa na watoto siku ya Kiyama, wafanyeni hakika. Hakika inamkinga mtoto na mambo mengi, sio vitu vya uwezo uwezo wala vitu vya matajiri. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kile kitu kitamu ni dua, lakini pia ile mifupa ile kutokuvunjwa. Mara nyingine mtu anakutana na ajali akavunjika pahala, asipiti, dini inaona mbali. Anshudukum billah, wallahi nakupeni viapo. Sisi tumeenda Tanga tukapata ajali kubwa kwa na gari yangu Alphard, Toyota Alphard. Ndani yake mlikuwa na vijana wetu na wazee, mimi nilikuwa gari nyingine. Basi ile gari ilifanya ajali mbaya, iligongana uso kwa uso na roli. Watu waliokuwemo mle, huyu kachunika, huyu kachunika. Kuna mpwa wangu mimi peke yake kavunjika mguu mara mbili. Alafu ile gari zima wote, kwanza ilivyokuwa light off ukubali mtu katoka. Nilirusha hata kwa video. Basi watu wote waliokuwemo mle wamefanyiwa hakika kasoro yule mpwa wangu alovunjika. Umeona maneno hayo? Yeye hajafanyiwa hakika, kavunjika mara. Hapa alipita sasa, achechemea mpaka sasa hivi ana chuma. Vijana wake mbadilika. Nikamwambia sasa waliokudhulumu wazee walichukulia simple. Sawa eh? Sasa dua hizi, usiwe Muislamu tu wa nyuma nyuma wa dua. We dua unaona mchezo. Mtu akishamaliza asalamu alaykum, alhamdulillah rabbil. We vipi bwana? Wenzetu wa Hindi wanatushinda wale wa tablighi. Yaani mtu anaomba dua mpaka masaa kadhaa unakuta ametulia. Yaani pale ndo pa kukamulia. Unajua kula duburu sala dua huwa makabul. Kila sala ukimaliza dua inakubalika. Mvua kama hii ikinyesha kila tone linashuka na malaika, unaona mchezo? Yaani juzi wakati na kesha kiamu cha usiku, sawa, ile raha niloipata, yani nasali nafanya hizi adhkari afu nje kunanyesha, yani nikasema hapa tushapasua, haiwezekani. We kuna wataalamu mpaka yale maji ya mvua tu anayatafuta ili wayaombe. Angalia vita vya Furqan, vita vya mwanzo. Umesoma katika sura tu nini? Katika sura Anfal, idh yughashikumun nuas, lakini mwisho asema akakuteremshieni mvua. Yani vita vya Badri vililetwa na mvua. Nikwambie jambo la siri, nikwambie siri kwa mbali, siri kwa mbali. Hii ni siri. Mtu yoyote mkubwa akifa, basi huwa mvua ya rasharasha inakuja. Umeelewa? Mtu mkubwa mkubwa akifa, mvua ya rasharasha. Mambo makubwa makubwa yakija, Lailatul Qadri hufuatana na mvua ya rasharasha. Walivyotelemka malaika katika vita vya Badri, ikaja na mvua ya rasharasha. Hiyo ni siri nakupa. Angalia akifa shekhe tu mwenye kukubalika, tunakamvua kana msindikiza. Lakini mbaya ilojua kiyama. Na mtu mzuri hata lile jeneza linakuwa jepesi jepesi, napelekwa mbio mbio. Na kamvua mvua. Ishara nzuri kweli kweli. Ishara nzuri kweli kweli. Sasa ukiwa unaomba dua, msione kama kipindi hiki cha mvua balaa, shekhe mvua atakufanja. Hichi ndio kipindi cha dua. Ndio maana leo nimekumbuka. Nimesema siongei kirefu, hebu ngoja nimalize mimi saa 8 hii. Sheikh Abdallah atakaende kwake sasa hivi. Sasa astaghfirullahal azim wa atubu ilaik. Ukishaimaliza mara 100 unasema mara 10, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Sasa wengine wanaitikia, inapendeza, inaliwaza. Ukishamaliza adhkari hii ya kwanza, adhkari ya pili inayofuatia ni adhkari muhimu sana. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Hii imekuja katika hadithi iliyokuwa sahihi, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatan ala almizan habibatani ila arrahman. Maneno mawili mepesi kutamka katika ncha ya ulimi, ni mazito katika mzani, yanapendwa na Rahmani. Haya maneno haya ukiyataja, fadhila yake hata uwe na madhambi mithlu zabadul bahari, dhambi haiwezi kusimama. Usiniambie je za uzinzi, je za wizi, je. Yani ukisoma hii kwa maneno ya Mtume kwishilia mbali, huna dhambi hata moja. Na ukiwa huna dhambi unakuwa kipenzi cha Allah kabisa. Tena narudia bwana, Hata sasa hivi ukiitaja mara 100, sema sina dhambi, na atakayekuambia bado unazo dhambi kaenda kinyume na maneno ya Mtume Muhammad. Usifanye mchezo shekhe ukamwomba Mungu kipindi huna dhambi. Wewe ufikiri kule Maka kwa nini watu wanakimbilia pale Mash'ar al-Haram kuomba dua? Sasa zimeshaisha dhambi zao. Yaani ukishaanza manake usione Maka unaenda hivi hivi. Manake Mwenyezi Mungu akikutizama kwa jicho la rehma mara 6 hivi ndo unaswali shekhe. Mara 10 ndo unaenda Maka. Kwa hiyo ukitizama kwa jicho la rehma mara 9 bado Maka uendi. Muombe na mimi nitizame mara 10 mwaka huu niende. Sawa eh? Lakini nisifie kule kule kwanza. Maana zamani niliomba dua, sasa hivi Mungu aicheleweshi. Kizeeka zeeka, kienda Maka sasa hivi urudi, kuishi kwingi kuona mengi. Sawa. Ukitizama mara 70 ndio unaenda fi sabilillah. Sasa kule Maka ukishakanyaga ndege tu jua ushatizamwa mara 10 tayari. Ndio unaenda kuhiji. Sasa pale ukiomba dua inakubalika siku kadhaa wakati ukiwa Maka mpaka ukirudi. Mtu anayeenda Maka dua zake makubuli pia, kwa sababu kipindi kile huna ugomvi na Mungu tena Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kipindi unachofanya hizi adhkari hizi mara 100, hapa ushakuwa free na Mungu, hapo ni kuomba tu. Sasa ukishamaliza subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdi, subhana. Ukishamaliza mara 100 unasoma tena mara 10, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Ukishamaliza hapo unaingia tena adhkari ya tatu. Adhkari ya tatu unasema hivi: La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ukiifanya mara 100, hii maneno yako yake mazito kuliko hiyo iliyopita. Na kwa adhkari hii tu yenyewe, basi ukifa kwa amali yoyote Mungu anakuingiza peponi midamu hujamshirikisha. Lakini kwa amali hii ni sasa umeacha huru shingo 10. Kwa amali hii hakuna ukuta wa dhambi wowote utasimama. Kwanza dhambi zishasagwa sagwa. Hii ukiitaja kilma kizito. Sasa ukishakitaja mara 100, baada hapo sema tena mara 10, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Moyo kadri unavyosema hizi ajibu ya Allah unalainika, unakuta machozi yanaanza kukutoka, unaona amamaka Rabbul Isa, mbele yako yuko Allah subhanahu wa ta'ala. Ajibu ya Allah, make Mungu jibu ni jibu, ndio umemkimbilia yeye. Na pale yuko yasma aswatakum wa yubsir bi ahwalikum, anasikia sauti zenu, anaona hali zenu. Yani zile hali Allah, huyu njaa inamsumbua, huyu madeni, huyu anaingia matatizo, huyu hivi sasa ana kadha, huyu ndoa yake inataka kuvunjika, hana raha. Sasa wewe unaona jitihada ndogo, shekhe, umekimbia vilinge vya ushirikina kwa waganga, umemkaribia Mwenyezi Mungu, kwa nini asikupe? Nyi vijana wa leo, nilisema katika khutba ya Ijumaa, hatuna pesa vijana vya leo, ndio maana tunafanya zinaa kwa wingi kama kukata tamaa. Yaani ibilisi ile mienendo yako anaivunja usifanikiwe ili ukate tamaa. Pesa inashughulisha, pesa inakusababisha unadharau hata wanawake, unataka halali tu. Yaani ile pesa inakuongezea imani ikishakuwa kubwa, yani wewe mwenyewe unasema, ya nini kumkufuru Mungu, Mungu kanipa fulani hajampa, katika watu 100 nimepewa peke yangu, sina haya nisiswali mimi. Mambo hayo mengine unakuta kama nataka acha nioe. Yani unakuta inakulea. Ni Mungu hajatuumba ili tuwe tunaathirika namna kama hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikuona unataka maisha yatengeneze, anakusimamia. Anakusimamia. Wewe unamkuta mtu alikuwa madhubuti siku mbili tatu, alikuwa kilemba akimtoki, sasa hivi maskini kipo begani, sasa hivi anashika mkononi havai tena, kipo sandukuni kila siku, mara anaona hii kushinda shinda na makanzu huku, ndio maana sipati pati tenda. Unakuta watu wa dini wengi maskini kapiga mkanda nje. Hii hatari. Hii Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha ambia Mtume, ya Rasulullah, in alimtu an kama na Kabisa, niseme nini? Mtume kamwambia sallallahu alaihi wasallam, faquli, sema hivi, usiseme mengine, sema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Hili neno kubwa, kuna maghfira na kuna afu. Hii afu ni jambo kubwa sana hili. Sasa ukimwomba Mwenyezi Mungu hii mara 100, kisha ukishafanya mara 100 unaweka kibwagizo chako, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Ukishafanya hivyo unafanya hizi, anasema subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, tamla'ul mizan au tamla'u ma baina samai wal ardh. Hizi hapa, inna likulli tahmidatin sadaqa wa tahlilatin sadaqa, sawa eh? Wa tahmidatin sadaqa. Hizi hapa unasema hivi subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al-azim. Hii unajalia ni moja. Hii la haula wala quwwata, hata nikikuchambulia tutachanganikiwa tu. Piga ya pili, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallah bihamdi subhanallahi al-azim. Yani hivi unavyoona unayumba, ukitaka uchanganye mambo mpaka malaika wenyewe wakuogope, katika hisia ile weka mbele mvua ya matatizo, mazongi yalokupata na hisia ya moyo. Sasa ya Rabbi, kama ndio hizo dhambi nilizozitenda, msamaha wako wewe ni mpana kuliko dhambi zangu, au kama umenikasirikia, huruma yako inashinda hasira zako, nihurumie. Unasoma subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallah bihamdi subhanallah. Hapo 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 linatoka chozi. We bana, tafuta macho, damu, chozi, machozi. Unalilia nini? Namlilia Mungu. Unahitaji nini? Rehema zake. Dua zote kubwa ambazo zilifanya fatra na mabadiliko makubwa alizoziomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, machozi yake yalikuwa mengi. Ilikuwa Mtume akilia, shasahau ile lugha ya Bulughul Marami, lakini anasema alikuwa kama mashine kifuani mwake, yani analia ashaddul buqa, alikuwa akilia kwa sauti ndani ya sala, machozi mengi alikuwa akilia sana Mtume wa Allah. Yale machozi yale Allah anayahitaji sana. Mimi bwana sikufichi, sikumbuki kuna siku nilisimama usiku nsilie, mpaka siku moja mmoja kati ya wake zangu ananiuliza, kwani kuna dhambi umefanya, mbona unalia? Kaambia wewe Sheikh Juma Jaega upo? Mimi nilikuwa amiri wa kundi. Mimi kila mara nyingi nikienda khuruju mimi ndo amiri. Miongoni mwa maamuri wangu Hassan Juma, na leo tulikuwa na Shabani Masudi anafanya tarjama, mimi amiri wao. Basi nilizidisha usuli wangu kwenye ruti za tablighi ambao haumo. Ile siku ya mwisho ya kuaga ile, basi baada ya pale taarufu ya kuaga ile, basi mimi naanzisha usuli wangu kwamba kabla ya yote tufanyeni dua ya machozi. Iliwaathiri watu wengi sana katika kundi. Tufanyeni dua ya machozi, tunaomba dua ya machozi, tunalia. Basi nikwambie siri iliyokuwepo katika watu wote wale wa tablighi mpaka leo tuliokuwa tuko pamoja. Hassan Juma huyo kaja kusikiza nasiha hizi. Shaban Masud tumemkuta kule anafanya tarjama zake. Almasi Jafari akija ndo kundi letu. Idi Mubaraka ndo maamiri, uko wapi uko Kiwalani. Wote hakuna hata mtu alokuwa dhaifu hali. Jua za machozi zile azimtupi mtu. Inna Allaha la yudhi'a amala amilin, bwana Mungu hapotezi. Umeona sasa? Lakini walokuwa left wame left sasa hivi kwenye kundi za kidini wengi. Jamaa alikuwa madhubuti sana.